Niombe sana uongozi wa kata hii, kama nilivyosema mwanzo, tumeleta mradi wa milioni 400 hapa. Naomba tushirikiane na viongozi na watendaji wote, tujitoe kwa hali na mali kuhakikisha mradi ule unafanikiwa, kwa sababu faida yake itakuwa kwetu sisi, kwa watoto wetu na ndugu na jamaa wote ambao wanatuzunguka.
Tunashukuru hata kwa kituo chetu cha afya. Kwa kweli kwetu ilikuwa ni tatizo, wamama tulikuwa tunajifungulia njiani, lakini tunashukuru Mungu kituo cha afya kinajengwa. Tunashukuru, tutashirikiana, wananchi tuko tayari, tunapambana, tunafanya maendeleo, tunachimba mitaro ya maji. Wakisema kwenye maendeleo ya kituo cha afya tunaenda, hatubabaiki wala hatuwazi, kwa sababu tunajua ni faida ya kwetu. Tunaishukuru serikali, tunashukuru uongozi wote, tunawashukuru sana.
Kupewa kituo cha afya, kwanza tuishukuru serikali kupitia halmashauri ya wilaya ya Makete kwa kuweza kupata huu msaada wa kituo cha afya, kwani tulikuwa na wakati mgumu sana pindi tunapopata matatizo ambayo hayawezi kutatulika kwenye kituo cha afya, kwenye kituo cha zahanati, kwa sababu tulikuwa tunalazimika kwenda Kipengere au kwenda Lupila, na umeshindwa, hali imekuwa mbaya sana, unalazimika kufika Ikonda. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunaishukuru sana serikali kwa kuweza kutuwezesha kupata kituo cha afya kwa kata ya Mbalache. Mama Samia tunamshukuru sana kwa uongozi wake bora na kugawa vitengo mbalimbali ambavyo ni kuhusiana pamoja na afya hiyo. Akina mama watapata huduma kwa urahisi katika kata ya Mbalache.
Nani apinge Makete kumekucha? Nani apinge Makete kumekucha?